Makaratasi, lakini wanataka kusaini.
Mama, nimekuita hapa kuna jambo tunataka tukwambie. Mama, unajua changamoto nazopitia kwenye ndoa yangu.
Nazijua mwanangu.
Na kisa ugumba wangu. Mama, hatua iliyofikia sasa hivi, mume wangu anataka kuongeza mke ili amzalie watoto. Nimekaa na mdogo wangu Habiba mama, tumepanga kwamba hii mimba anipe mimi.
Mimba anakupa wewe. Anakupa kivipi sasa?
Mume wangu anajua mimi nina mimba kwa sababu nishamwambia mimi mimba sina. Na wewe huoni mama, mali zetu hazitoenda mbali. Kwa sababu ndoa iliyofikia sasa hivi mama, leo kesho mwanao unarudi mazima. Hapa si nimekuja kutembea, lakini nitarudi mazima kutokana na changamoto. Mama, kila kukicha sisi ni ugomvi tu, mimi na mume wangu. Hatuna amani kabisa kisa mtoto.
Unajua tatizo ni mume wako akija kujua. Mnajua mnaitafuta jela nyinyi.
Mama, kwa nini tufungwe? Mume wangu hatojua kwa sababu ndio maana tumekuja huku. Umeona? Mpaka atapojifungua Habiba, sisi tutaenda kule. Tushaenda kule, ina maana mume wangu hapo atajua mimi ndio mwenye mtoto na hatojua kama Habiba alishai kubeba mimba. Sasa hapo kuna ubaya gani? Kuna jela gani mama? Ili mradi mali zisiende nje mama. Mama, yale majumba mimi namwachia nani? Kuna nyumba, kuna mashamba, kuna magari, kuna makampuni. Mama, unataka mwanao niachike niache yale majumba? Wakati huyo Habiba yenyewe babake baba mtoto hata hajulikani yuko wapi mpaka dakika hii. Kamkimbia huko.
Sawa, mimi niko pamoja na nyinyi wanangu. Kwa sababu furaha yenu nyinyi ndio furaha yangu mimi. Hakuna mzazi anayependa wanaye apate shida. Shida iko wapi? Hii siri mnaweza kuitunza? Kwa sababu itapokuja kujulikana, yaani nyinyi wote mtaonekana ile jambo hamjalifanya nyinyi. Tutaonekana mimi na baba yenu. Ndio kwa sababu sisi tumekubaliana, tuonekana sisi ndio tumewaza hilo jambo kukupeni ushauri nyinyi. Kwa hiyo mna uwezo wa kulikaa nalo rohoni ile neno mtu mwingine asilijue.
Habiba mdogo wangu, unamsikia mama alivyosema? Yaani usisubutu kumwambia mtu yoyote. Hii siri ni ya watu watatu tu. Yaani hatakiwi kujua mtu yoyote baina yako, yangu na mama. Labda na Agi, rafiki yangu.
Kweli mama, ondoa shaka kwa hilo.
Sawa. Niko pamoja na nyinyi.
Siri, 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 usitoe siri hii. Siri, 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 usitoe siri hii.
Yaani leo nina ubuyu.
Wewe tena umeanza.
Hebu furahi kidogo kwanza. Ila ubuyu wa leo mzuri.
Awashi.
Hata kidogo. Nimepata bwana. Mume dada, nataka kuolewa. Tena sio bwana, mume mtarajiwa. Ananipenda nampenda. Shida ni hii moja, ila kwangu sio tatizo sana. Ana mke, lakini huyo mkewe hanisumbui dada yangu. Nataka nini?
Msikilize. Lakini ni mume wa mtu. Kumbuka kamwacha mkewe huko kakufuata wewe.
Ila mke asumbui dada, anatakiwa atoke huyo, tuingie.
Msikilize. Lakini ni mume wa mtu. Kumbuka kamwacha mkewe huko kakufuata wewe.
Sasa yule mkewe ana matatizo.
Sijamaliza kusema.
Atakuacha wewe, atamfuata na mwingine.
Hawezi dada, hawezi. Bwana yuko hapa, Bwana yuko hapa na nitamzalia.
Unavyojiaminisha sasa.
Ataenda wapi? Mali zote zinarudi kwetu. Wewe uone hapo, utafurahi. Ana pesa bwana, ana pesa, mabiashara, miradi kama yote.
Hapo kidogo umeanza kunishawishi ili tukatoa umaskini kule.
Ngoja nikuonyeshe kwanza huyo bwana shemeji kabla sijasahau.
Kwa kweli.
New shame.
Mambo ya mafuta ya pesa hayo. Umaskini si bye bye jamani.
New shame in town. Umemuona? New shame huyo.
Oh, mzee wangu. Pole kwa kusubiri.
Asante mama.
Na majibu yetu yameshatoka. Majibu ni kama ifuatavyo. Imegundulika kwamba hauna uwezo wa kumpatia mwanamke ujauzito.
Eh?
Kiufupi, mbegu zako ni hafifu. Yaani mbegu zako ni hafifu, hazina uwezo wa kutungisha ujauzito.
Sawa. Sasa nifanyeje?
Inawezekana ukifuata yafuatayo: kula protini kwa wingi, kupumzika kwa wakati, kuacha kuwaza. Ukifuata hivyo, kila kitu kinaenda sawa.
Sawa.
Umenielewa vizuri?
Nimekuelewa mama. Ndio.
Ila kuna dawa pia utapatiwa upate kutumia.
Hapo ndo ninapopataka mimi hapo. Ehe. Hizo dawa mimi nazipataje?
Dirisha la dawa liko pale, utapatiwa hizi dawa. Zinapatikana hapa hapa hospitalini kwetu.
Asante.
Zingatia nilokuambia, usiwaze, kila kitu kitaenda sawa na mtoto utapata.
Bila shaka. Sawa. Nitashukuru.
Tumeelewana?
Sawa.
Karibu tena, majibu ndo haya.
Haya, asante.
Unamuonaje shemeji yako?
Hapa mambo kwanza suti tu.
Ni pesa. Hapo ndo ninapokupendaga.
Hebu nishushe koo mie.
Hatari dada, hatari.
Shazi ya pedeshe yetu jamani.
Dada, ni siku nyingi sana zimepita hatujaonana wala kuwasiliana.
Be kaka.
Lakini hii sikupe shida. Ni hali ya maisha tu sasa hivi. Kila kukicha huyu anaingilia huku, huyu anaingilia huku. Usijali. Lakini kilichonileta hapa kitu kimoja tu, kwamba nimekuja kukupa taarifa, wifi yako ni mjamzito.
Wifi mjamzito?
Unashangaa nini?
Kwa hiyo atakuwa amepona?
Huwezi jua, hii ni mipango yake Mungu na ndio imeshakuwa, utafanyaje? Huenda hata mimi nimepona. Kwa sababu gani? Lengo langu kubwa mimi katika kuhangaika huko ni kutafuta mtoto ambaye atakuwa ni mlisi wa mali zangu. Sasa kama Mungu amejalia amepatikana, basi sina jinsi, tampokea.
Sikia kaka. Hata mimi pia nilikuwa naumia jinsi unavyoteseka usiku na mchana tafuta watoto.
Sawa, hiyo itakuwa hakuna jinsi. Lakini kumbuka Waswahili wamesema kitanda kizai alamu. Lengo langu mimi ni kupata mtoto ambaye atakuwa ni mlisi wa mali zangu. Lengo langu mimi ni kupata mtoto tu ambaye atakuwa mlisi wa mali zangu.
Tuombe Mungu.
Inshallah.
Yaani mwanangu wewe mvivu. Kwa hivyo vidumu viwili tu ndio ushamaliza.
Mama, si umeona jua kali?
Hebu nenda kamalizie madumu mawili bwana. Ah.
Mama, sasa hivi jua kali. Ngoja kwanza nipumzike kidogo. Sasa hivi nimechoka sasa hivi. Kidogo nimechoka.
Watoto wa siku hizi bwana kweli ni wavivu sana. Yaani wewe madumu mawili tu ushachoka mara hii? Ah,
Ah, mzee, unatamba na zama zako za zamani. Sasa hivi utandawazi.
pamoja na hivyo sisi enzi zetu tulikuwa tunachota sisi maji, tunajaza mapipa kwa mapipa. Tulikuwa tuchoki ovyo ovyo kama nyinyi watoto sasa hivi. Tena nyinyi sasa hivi mnalaa, mnaenda bombani tu hapo. Mpaka vijijini kuna mabomba. Sisi zamani mabomba kulikuwa hakuna. Unatoka nyumbani unakwenda bondeni huko unaenda kufuata maji mtoni. Unarudi umebeba ndoo ya maji, unapandisha mlima. Wewe ungeweza wewe?
Wageni.
Wageni?
Ugeni huu vipi yani?
Ndio hivyo tu.
Ugeni jamani kwema, mbona ghafla? Wow. Mbona surprise jamani?
Shikamoo baba.
Marhaba.
Shikamoo.
Maaba. Kwema jamani.
Kwema mama.
Mbona hata taarifa, hata simu kupiga.
Tumeamua kuwafanyia surprise.
Umetufanyia surprise. Ila siku nyingine sasa surprise zenu hizo mtakuja kulala na njaa hapa. Sisi tunamaliza fya, alafu wageni wanakuja hakuna kitu.
Haya, karibuni.
Asante mama. Yaani sisi tulijua tu kwamba lazima muwepo. Lazima tuwakute. Nenda wapi?
Sawa, kwa kuwa ni kwenu. Karibuni sana.
Haya.
Karibuni ndani.
Sisi tupo ndani.
Karibuni sana. Naona uko na mdogo wako hapa.
Niko na mdogo wangu.
Majanga hayo. Matatizo hayo. Mke wangu. Wageni ndio hao.
Nimeuona.
Ndio jiandae tena.
Lakini kama nina mashaka nao wageni.
Ah, huwezi kujua bwana, tutawasikiliza. Alafu mambo mengine tusiwaze sana. Wao wanatoka mjini bwana.
Pengine ametuletea zawadi.
Mifuko imenona hiyo.
Basi mimi ngoja niende nikaongee nao.
Sawa.
Siri, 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 usitoe siri hii. Siri, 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 usitoe siri hii. Siri, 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 usitoe siri hii.
Ongeeni sasa.
Baba, kikao nimekiitisha mimi. Mimi najua kabisa Habiba amekuuzi, amekukosea sana. Lakini kumbuka yeye ni binadamu wala sio malaika. Sasa mimi nadhani mengi ataongea yeye mwenyewe.
Baba, mama, naomba unisamehe.
Baba, mama, naombeni mnisamee. Yaani kila rahisi tu hivi hivi tu basi. Mmekaa huko mjini na ndugu yako, mmeyatengeneza, mmeyapanga, twende kwa ule mzee kule tukamwambie hivi, basi akubali tu kile rahisi. Wewe unafikiri kitu ulichokitenda ni chepesi? Ni kitu rahisi kabisa.
Mtoto, umetuvua nguo. Mimi na mama yako nilikuwa nikijidai kwa marafiki zangu kwamba nimepata mtoto mwenye akili, namsomesha, nalimisha mashamba, pesa napata na kudumia wewe kwenye masomo yako, lakini leo hii unakwenda kufanya mambo ya kijinga eh? Bora mama nani, zile pesa nilizokuwa nikipata zile, ningeenda kuwa hata mke wa pili, ningepata faida kuliko ni hichi ambacho nilichokuwa nimekifanya. Angalia sasa hivi napata, nimeshapata hasara, nimepata hasara.
Baba Habiba, mtoto kashaomba msamaha basi msamehe. Unaongea maneno mengi, unafukua mavi ya kale. Mtoto akiunyia mkono huwezi kuukata.
Hizo ndio misali zenu za kila siku tu. Mara mtoto akinyia mkono sijui mkono utaukata, mara chovya chovya umaliza buyu la asali, mara ukitaka cha uvunguni lazima usimame. Kila siku tu ndio misali hizo hizo, basi hazina maana yote ile. Haya, mimi nakuongezea nyingine. Tikiti likiwa shambani mwako lilikuwa limeoza ile ndio la kwako, si ndio? Na mimi hili ndio tikiti langu ile sasa hivi liko shambani mwangu limeniozea, si ndio? Haya, nimekubali, nitafanyaje? Nimeshakusamea mwanangu.
Asante baba.
Asante baba kwa kutusamehe. Na baba, nakuahidi huu mzigo nitaubeba mimi. Yaani kivyovyote vile, iwe shida na raha, mvua na jua, nitapambana naye mzigo wangu, na akishajifungua tutaondoka wote.
Kama utafanya hivyo mama, sawa, maana mimi sasa hivi majukumu siyataki. Kama kulea nishalea tayari, sitaki tena nirudi tena kule kule nyuma tena. Mimi nataka nipumzike tena sasa hivi. Kama mnaanza kutafuta tena watoto wenu ni wajukuu, mwalee wenyewe sasa, sio mimi. Mimi nachena sasa hivi ni pension na mama yenu tu. Nitulie sasa hivi. Haya, tuombe Mungu ishara.
Ah, bwana, sitaki bwana. Ah, mimi sitaki. Naanza kurudisha mambo ya zamani. Huko tushatoka. Ah. Lakini mpenzi wangu, unajua hii wiki mbili zote zinaona kabisa zimekuwa mbaya kwangu. Haswa katika uchumi wa maisha sasa hivi. Umebadilika kabisa, tofauti kabisa kipindi hiyo bado yupo kakako. Sielewi shida ni nini, lakini nikiangalia toka alivyoondoka kakako, naona hali inazidi kubadilika, hali inazidi kubadilika. Hicho kitu ndio kinaniumiza kichwa sana.
Usianze kuongea maneno. Unajua kabisa mimi hapa kijijini nakutegemea wewe. Na unajua kabisa mimi tegemezi langu lote ni wewe. Sasa unavyoongea hayo maneno, unajua mimi hapa nitaishije. Na unajua kabisa jinsi gani ninavyokupenda. Kumbuka zile ahadi zako ulizoniahidi. Umeniambia utanipambania kwenye shida na raha. Sasa unavyokata tamaa, mimi naishije?
Ni kweli unachokiongea, lakini ndio hivyo sasa. Namisi sana wewe. Alikuwa rafiki yangu ambaye
Unajua kabisa mimi ninavyokupenda wewe.
Ni kweli.
Habiba, soka kupendeza huko.
Asante.
Habiba umependeza.
Karibu, karibu, karibu.
Asante. Asante.
Habiba sio kwa kupendeza huko. Habiba umenawiri. Habiba unang'ara. Tofautisha na mimi. Unajua Habiba, ukipita hapa kijijini kila mwanaume anakuangalia wewe. Ndio yale maneno wanaosema wahenga. Kweli mjini hakumkatai mtu. Habiba kuja kukataa. Au unasemaje mpenzi wangu?
Hujaongopa. Kiukweli Umekuwa vizuri sana kutofauti na zamani. Lakini vipi hali yako?
Matatizo yameisha. Nimerudi, nimemwomba baba msamaha, amenisamehe. Mi naona nisicheleweshe muda, nimekuja hapa kumuulizia Wile kama yupo.
Habiba, umenikumbusha kidonda kilichopona. Habiba, unajua jinsi gani nilivyokuwa nampenda kaka yangu, na unajua jinsi gani ninavyoumia moyo wangu tangia kipindi kile kakaangu alivyoondoka. Sijawahi kuwasiliana naye hata kidogo, wala hata mara moja. Sijui huko alipoenda ni mzima au la. Na kila siku ninapolala usiku namsalia kakaangu. Mwenyezi Mungu amlinde. Nampenda kakaangu Habiba. Naumia moyoni mwangu Habiba, naumia.
Basi tena jamani, tusikumbushane vitu ambavyo tushapita. Basi.
Tatu, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema kwa kila mwanadamu. Inatakikana usikate tamaa, na kila itwapo leo zidi kumuomba Mungu, muombe kaka yako huko aliko. Mwenyezi Mungu amwepushie mabaya, ampe mwangaza wa maisha yake, atakuwa salama na kaka yako utamuona tena. Haina haja ya kulia.
Ni kweli jamani, tusianze kukumbushana yaliyopita. Naomba tugange yajayo. Na maana namaanisha tumwombee heri aliyopo kule. Mungu amsaidie chenye kukipata lenda kukitafuta kipate, tuseme inshallah kwa ajili yake.
Inshallah.
Nyamaza basi.
Mimi ngoja niwaache.
Siri, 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 usitoe siri hii. Siri, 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 usitoe siri hii. Siri, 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 usitoe siri hii.